Imekuwa ni fursa ya pekee sana kwa wote ambao tumeshiriki kwa pamoja katika majifunzo ya lesoni robo hii ya tatu mwaka 2020. Robo yetu ilikuwa na mada kuu inayosema kutafuta marafiki kwa ajili ya Mungu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Ni kweli Mungu ametujalia vyema, tumejifunza mbinu mbalimbali, namna ambavyo sisi wanadamu ama sisi wacha Mungu wa Kristo, tuwafuasi ambao tunamfuata Yesu Kristo, tunaweza kushiriki katika kazi yake ya utume. Na mwanzo kabisa wa maelezo ya utangulizi wa mada hii na masomo haya ya lesoni, tulijifunza ya kwamba kazi hii ya utume ni ya Mungu, lakini sisi wafuasi wa Mungu ama wafuasi wa Yesu Kristo tunashiriki naye katika huo utume, na ndio maana tunajifunza ni kwa namna gani sasa tunaweza tukajumuika katika kazi yake ya utume. Tumejifunza mbinu hizo za kushiriki, furaha hiyo ya kushiriki katika kazi ya utume kwa masomo 12 sasa. Na leo juma hili tunaenda kujifunza somo la mwisho kwa robo hii, somo la 13 linalosema hatua ya imani. Hatua ya imani. Baada ya kujifunza mbinu hizo, na kweli kama tumenuia kushiriki na Yesu katika kazi ya utume, je, tunaweza kuchukua na sisi hatua ya imani? Je, kama ambavyo yeye alichukua hatua ya imani kuja kwetu, kutufia msalabani, kujitoa kafara kwa ajili yetu, na sisi je, tunaweza kuchukua hatua hiyo ya imani? Tutaona zaidi katika somo letu. Nikualike popote pale ulipo, kabla hatujasonga mbele zaidi, tumwalike huyu Mungu atuongoze. Mungu wa mbinguni, tunakualika masaa haya tunapoenda kutafakari neno lako takatifu kupitia majifunzo ya lesoni. Tunapojifunza Mungu, tunaomba tufundishe. Tunapotafakari, mimi pamoja na marafiki zangu wanaonisikiliza na wanaofuatilia kwa njia ya mitandao popote pale walipo, Mungu tuunganishe pamoja, tusaidie kuwa na moyo huo huo ambao wewe ulikuwa nao ukaja kwetu, na sisi tuwe na moyo huo wa kuwaendea wengine na kuwafikia kwa namna mbalimbali, wakujue wewe, wakufahamu wewe uliye Mwokozi wa maisha yetu. Mungu wa mbinguni, tunaamini utakuwa pamoja nasi katika somo hili, ni katika jina lake Yesu, amina. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7. Nalo linasema, iweni na nia iyo iyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Huyu ni nani? Huyu ni Yesu. Naam, si Yesu tu bali ni Mungu. Fungu hili la kukariri kutoka Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7 linayo hoja nzito ambayo tutaenda kuiangalia, nalo limebeba ile dhana ya hatua ya imani. Hatua hii ya imani ambayo tunaenda kujifunza hatua ya imani ambayo Yesu alichukua. Baada ya kujifunza hatua hiyo ambayo Yesu alichukua, na ilikuwaje, alifanyeje, madhumuni yake yalikuwaje na matunda yake yalikuwaje ya hiyo hatua ya imani. Naam, sisi pia wafuasi wa Yesu tunapaswa, inatuhitaji kuchukua hatua ya imani vivyo hivyo. Tunachukua hatua ya imani baada ya kumfahamu Yesu Kristo. Katika utangulizi, mwandishi ameeleza, amefafanua namna ambavyo Yesu alijitoa kafara. Yesu alijitoa kutufia msalabani, alijitoa kwa upendo, akaacha vyote. Yesu ni kweli aliacha vyote kule mbinguni, akaja kutufia msalabani. Naomba nisome nukuu moja kutoka kitabu cha Ellen G. White ambacho ni cha Kiingereza, kinasema The Desire of Ages, ukurasa ule wa 131. Inasema ya kwamba gharama ya ukombozi wetu haiwezi kueleweka mpaka waliokombolewa watakaposimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, wakati utukufu wa nyumba ya milele utakapomulika fahamu zetu zilizochangamshwa, tutakumbuka kuwa Yesu aliacha vyote kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Gharama hii, thamani hii, Yesu kuja kwetu kutufia, hatuwezi tukaelewa vizuri gharama hiyo, hatuwezi tukaelewa upana wa kafara yake. Ni hadi pale tutakapokombolewa, tutakapobadilishwa miili yetu, tukapewa miili ya kutokufa, tukapewa miili yenye utukufu, tukapewa miili yenye utambuzi wa kina juu ya mambo mema. Hapo ndipo tutaweza kuelewa kina cha gharama ya msalaba, kina cha gharama ya kafara ya Yesu Kristo. Na tutakapofahamu tutaelewa ya kwamba Yesu alijitoa kwa ajili yetu akaacha vyote, na kwamba sio tu kuwa alifanyika mkimbizi kutoka mbinguni, bali pia alikubali hatari ya kushindwa na kupotea milele kwa ajili yetu, kwa sababu Yesu alikuja kwenye pambano, Yesu alikuja kwenye vita, Yesu alikuja kwenye uwanja wa mapambano. Na kama unajua ni vita, ni ushindani. Ulikuwa ni ushindani upi kati ya Kristo mwenyewe ambaye ni mfalme wa mbingu na Shetani ambaye ni mfalme wa giza? Wanashindana juu ya wanadamu. Je, ni wanadamu watamkubali nani hasa? Yesu alipokuja kwetu kutukomboa alikuwa na mambo mawili, aidha kushinda ama kushindwa, na ndiyo maana alijitoa. Na laiti kama angalishindwa kutukomboa, basi tungalipotea milele na yeye angelikuwa amepoteza nafasi yake ya uungu. Hayo ndiyo maelezo ya Nabii Ellen G. White hapa anaeleza. Kwa hiyo ile gharama ilikuwa si rahisi sana. Piga picha nafsi ambayo ni uungu, si kwamba ni mfano wa uungu, ni Mungu mwenyewe anavua nafasi yake, anajishusha kuja kuchukua mfano wa mwanadamu. Anasema tutakapoelewa gharama hiyo, ndipo tutakapotupa taji zetu miguuni pake na kuimba wimbo ulioandikwa kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Tutaimba kwa sababu ya kuelewa ukubwa wa kafara yake. Kwa hivyo basi, Yesu amejitoa kwa ajili yetu. Tunapoelewa ukubwa wa kafara hiyo, nasi pia baada ya kumpokea yeye hatuna budi kujitoa kafara kwa ajili yake. Tunajitoeje kafara kwa ajili yake? Ni pale ambapo tunakubaliana naye. Maelezo ya hapa chini yamesema namna hii: kafara ambayo Yesu Kristo alitoa kwa ajili ya wokovu wetu haiwezi kupimika. Tunapofuata uongozi wake, tunapokubali maagizo yake na tunapoungana naye katika kuwaendea waliopotea ili kuwaleta katika ufalme wake, inatupasa kujitoa kafara. Kwa hiyo nasi pia tunachukua hatua ya imani tunapowaendea wengine. Mara ya kwanza Yesu alichukua hatua ya imani, akaacha vyote kule mbinguni, akaja kututafuta. Ni hatua ya imani, maana imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana. Kwa hiyo Yesu alikuwa na imani, Yesu alikuwa na tumaini la kutuokoa, akachukua hatua ya kushuka kwetu. Nasi pia tunapompokea Yesu hatuna budi kuchukua hatua ya kuwaendea wengine, kuacha vyote, kuacha ubinafsi, kuacha mambo yetu tunayoyapenda, tuwafuate wengine, tuwaeleze habari za ushindi wa Yesu, tuwaeleze habari za ukombozi wa Yesu. Naam, hiyo ndiyo hatua ya imani ambayo Yesu Kristo anaihitaji. Karibu tuangalie siku ile ya Jumapili ambayo ndiyo inazungumza juu ya upendo wa Yesu wa kujitoa kafara.
Tutaenda kulisoma lile fungu ama aya za Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 5 hadi mstari wa 11. Aya hii ambayo imependwa na watu wengi, wengine wanaita ni wimbo wa Kristo, wengine kwa sababu namna ambavyo inaeleza kujitoa kwa Kristo, namna ambavyo Mungu amemtukuza Kristo kwa sababu ya heshima hiyo ya kuamua kujitoa kuja kuwakomboa wanadamu. Na tusome Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hivyo aya hii inatueleza sasa inaanza kwa maneno ya kwamba iweni na nia hiyo hiyo. Akina nani wawe na nia hiyo? Na nia hiyo ni ipi? Nia ambayo inatajwa hapa ni ile nia ya Yesu Kristo. Je, Yesu alikuwa na nia gani? Yesu alikuwa na nia ya kuwaokoa waliopotea dhambini, ya kumwokoa mwanadamu aliyeanguka katika dhambi. Hiyo ndiyo nia na kilio cha Yesu Kristo. Ilikuwa ni nia ya pekee sana. Na sasa Mtume Paulo anawaeleza Wafilipi, lakini pia anatueleza sisi ya kwamba tuwe na nia hiyo hiyo. Maanake tuwe na nia moja. Kama tumeamua kumkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yetu, kuwa Bwana wa maisha yetu, hatuna budi kushiriki naye katika nyanja zote. Na moja ya nyanja ya kushirikiana na huyu Yesu Kristo tumpendaye ni nyanja ya wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema atuwe na nia moja, atuwe na nia hiyo hiyo, si nia nyingineyo, bali ni nia ya kuwaendea wengine, kueleza habari za Yesu. Hatua ya imani ambayo Yesu alichukua, mstari wa 6 wa hii wa Filipi umeeleza vizuri ya kwamba Yesu alikuwaje kabla ya kuja hapa duniani. Maneno yameeleza ya kwamba yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, sio kwamba alikuwa mfano wa Mungu. Maneno ya maelezo ya lugha iliyotumika kuandika ambacho ni Kigiriki kimefafanua vizuri ya kwamba kuwa namna ya Mungu, hilo neno linamaanisha kuwa kiini, kuwa na kiini cha kitu halisi. Yaani Yesu alikuwa na kiini cha uungu wenyewe, sio mfano wa uungu. Na hivyo Yesu alikuwa Mungu, alikuwa na sifa zote. Naam, hata sasa anazo sifa zote za kuwa nafsi ya uungu. Kwa hivyo kama ni Mungu, alikuwa hivyo mwanzo. Maelezo ya mstari wa 6 anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Aliona kwamba kwa nini aendelee kustarehe kule mbinguni? Kwa nini aendelee kuwa na ule utukufu wa kiungu kule mbinguni, halafu mwanadamu apotee dhambini? Kwa hiyo Yesu ilikuwa nia yake. Yesu akaumia, akasema moyoni mwake, akadhamiria katika maisha yake, akachukua hatua ya imani, akanyanyuka kwenye kiti chake cha enzi, akaacha utukufu na enzi yote kule mbinguni, utukufu wa uungu akaacha, Toka kule akashuka kuja kuishi maisha kama mwanadamu, kusudi kubwa amwokoe mwanadamu aliyepotea. Mstari wa 7 umeeleza kwamba bali alijifanya kuwa hana utukufu. Angalia haya maneno, alijifanya kuwa hana utukufu. Sio kwamba hana utukufu, bali aliuvua tule utukufu akajifanya kana kwamba hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, mfano kama mfano wa mwanadamu. Kwa Yesu akaja kama mtumwa hapa duniani, akajinyenyekesha hadi mauti ya msalaba. Hiyo ndiyo hatua ya imani aliyoichukua Yesu Kristo, hatua ya kuja kumkomboa mwanadamu. Alikuja kujinyenyekesha. Lakini mstari ule wa 10 na wa 11 umeeleza maneno hapa ya kwamba Mungu huyu amemkirimia jina lipitalo majina yote na amemwadhimisha mno. Huyu Yesu amemwadhimisha mno na kumkirimia jina lipitalo majina yote, kwa sababu alikubali kunyenyekea hadi mauti ya msalaba. Kumbe hata sisi tukichukua hatua ya imani, hatua ya imani ipi? Ya kuamua kushiriki na Yesu katika kazi yake hii njema ya utume, katika kazi yake hii njema ya kuwaleta watu kwake, ya kuwatoa dhambini. Yesu, Mungu mwenyewe atatuadhimisha, manake atatukuza, manake atatufanya wakuu zaidi, manake atatupatia nafasi katika ufalme wake wa milele. Naam, atatupatia nasi jina lenye utukufu kama ambavyo Yesu Kristo alimpatia jina, na jina lake linapita majina yote, maana ni jina kuu mno. Nalo ni lipi? Yesu Kristo ni Bwana, na wote watakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Sasa katika siku ya Jumapili, aidha tuhitimishe kwa maelezo mafupi hivi. Huku kumfata Bwana, na sisi tunawezaje kuchukua hii hatua ya imani kama ambavyo Yesu alichukua hatua ya imani ya kuja kututafuta? Tunawezaje kumfata Bwana kwa nyayo zake zote? Maelezo ya aya ya chini hapa kwenye siku ya Jumapili wenye lesoni unaweza ukafuatilia pale ukasoma. Anasema kiini cha nia ya Yesu kilikuwa upendo wa kujitoa kafara. Ndio maana mwanzo nilieleza ya kwamba nia ya Yesu ilikuwa ni ule upendo wa kujitoa kafara. Kwa kama Yesu nia yake ilikuwa ni upendo wa kujitoa kafara, na kujitoa kafara ni kujitoa kwa ajili ya wengine. Haijalishi ya kwamba utakufa, haijalishi utagharimika kuacha mali zako, kuacha muda wako, kuacha vitu vipendavyo, lakini ni kwa ajili ya watu wengine. Unapojitoa hivyo, hiyo ndiyo inaitwa kafara, sadaka. Yesu alijitoa sadaka. Na sisi tunawezaje sasa? Anasema kumfata Yesu maana yake ni kupenda kama alivyopenda, kutumika kama alivyotumika, Anasema kuhudumu kama alivyohudumu. Naam, kumruhusu Yesu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu atutenge na tamaa ya kibinafsi, kutatugharimu kitu fulani. Kulimgharimu Yesu kila kitu, lakini maandiko yanasema kumhusu Yesu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote. Hapa mambo yanaelezwa kwa namna gani? Yanaelezwa ya kwamba kumbe kule kukubaliana Yesu, kukubaliana kumfuata Yesu katika kila hatua, naam, ni kukubali nasi pia kujitoa kafara. Na kujitoa kafara inaendana na mambo gani? Inaendana kujikana nafsi, inaendana kuacha vyote, kukubali kutumika kwa kila hali, kama ni kuacha vyeo vyetu, kama ni kuacha mali zetu, kama ni kuacha mambo yale tunayoyapenda, kama ni kutumia muda wetu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kama ni kuwekeza mali zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hivyo ndivyo kujitoa kafara. Naam, sisi wenyewe pia tujitoe kwa ajili ya kazi ya utume. Maisha yetu yawavute watu, mambo yetu yote yawafanye watu waje kwa Yesu. Hapo ndipo tutaweza kumfuata Bwana katika maisha haya, nasi tutachukua hatua ya imani vivyo hivyo. Katika siku ile ya Jumatatu Tunaenda kuona wito wa kujitoa. Katika habari ya kujitoa kwa ajili ya kumfuata Yesu na kujumuika naye katika kazi hii ya utume, ni muhimu kudhamiria kila mmoja, ni muhimu kujitoa kila mmoja baada ya kupata wito. Tutaenda kuona mifano ya wanafunzi wa Yesu kama mifano miwili hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Wapo wanafunzi wa Yesu wawili pale ambao wametajwa, ambao kwa namna ya pekee waliitwa na Mungu kuacha kazi yao waliokuwa nayo, na baada ya kusikia ule wito waliamua kujitoa na kujiunga na kazi ya kuvua watu ama kazi ya utume. Neno la Mungu linasema hivi: naye nani? Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Hawa wawili Simoni aitwaye Petro na Andrea, au Petro na Andrea walikuwa ni wavuvi. Yesu aliwaona katika bahari ile ya Galilaya wakitupa vifaa vyao vya uvuvi mule baharini. Naam, mstari wa 19 nasema, akawaambia Yesu akawaambia maneno haya, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mstari wa 20, mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Maneno haya ya kitabu cha Mathayo ni kana kwamba yamefupishwa hivi, maana habari inaelezwa katika mafungu matatu, lakini ni habari ambayo ni ndefu kidogo katika kuitafakari, ya kwamba Yesu alipokuwa akitembea kando kando ya bahari ya Galilaya akawaona hawa wanafunzi wawili ama wavuvi wawili, Petro pamoja na Andrea, wakifanya kazi yao ya uvuvi. Lakini mstari wa 19 Yesu anawapa agizo, nifuateni. Lile agizo kana kwamba alikuwa tayari ameshaongea nao, kana kwamba walikuwa wanafahamiana angalau kidogo hivi. Maana huwezi kukutana na mtu tu kamwambia nifuate kama hajasikia chochote kuhusu wewe na kama hakufahamu. Kwa hivyo maelezo zaidi katika kitabu cha Injili ya Yohana anafafanua kwamba Petro na Yohana tayari walikuwa wameshasikia kidogo habari kuhusu huyu Yesu, habari kuhusu huyu mkombozi wa ulimwengu, habari kuhusu huyu mvuvi wa watu. Naam, walikuwa bado tu hawajafikia hatima ama hitimisho ama uamuzi wa kujitoa. Ndiyo maana mstari wa 19 Yesu akawaambia nifuateni. Mstari wa 20, mara wakamfuata. Wakamfuata maana yake nini? Wakaitikia ule wito. Maana yake nini? Wakaamua kujumuika naye katika kazi ile ya uvuvi. Wakaziacha nyavu zao. Neno hilo ni zito, maana ya kwamba hawa watu walikuwa na kazi yao, walikuwa na kazi yao kitega uchumi, walikuwa na kazi ambayo inawaingizia fedha kwa ajili ya kujikimu kimaisha, walikuwa na kazi yao ambayo inawaletea manufaa ya ulimwengu huu, lakini wakaamua kuziacha nyavu zao. Sijui ni lini ama ni mara ngapi mimi na wewe tumeamua kuziacha nyavu zetu tukaambatana na Yesu katika kazi ya kuvua watu, katika kazi ya utume. Yesu anatupatia na sisi wito wa kujitoa. Tuchukue hatua ya imani kama ambavyo yeye amechukua hatua ya imani ya kuacha nyavu zake, ya kuacha majukumu yake, ya kuacha utukufu wake, ya kuacha heshima yake kule mbinguni. Akachukua hatua ya imani kutufuata sisi. Naam, hata sisi kama ilivyokuwa kwa Petro pamoja na Andrea, wakaacha nyavu zao, wakaacha mambo yao, wakaacha kazi yao waliokuwa wanaifanya na kuipenda sana, wakaamua kupenda roho ambazo zilikuwa zinapotea, wakaamua kujumuika na Yesu Kristo. Upo mfano mwingine katika kitabu cha Mathayo hiyo hiyo sura ya 9 mstari wa 9. Yupo mtoza ushuru mmoja maarufu sana katika enzi hizo za Kristo, naye si mwingine ni Mathayo. Maneno yanasema hivi, Mathayo 9 mstari wa 9, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate.
Akaondoka akamfuata. Maneno mafupi, lakini kimsingi pia hata Mathayo uamuzi wa kumfuata Yesu hakukurupuka. Aikumbuke ya kwamba mtu ambaye ni mtoza ushuru kwa enzi zile walikuwa ni watu ambao wanaonekana ni kama wako tofauti sana maadili ya kijamii, wanaonekana ni watu ambao wanafanya mambo ambayo sio mema, wanaonekana ni watu wa kudharaulika sana, wanaonekana ni watu ambao kimsingi hawawezi wakahesabika kuwa karibu na ufalme wa Mungu. Lakini Yesu aliona mtu mwema, aliona mtendakazi mwema wa kazi ya Injili ndani ya huyu mtoza ushuru Mathayo, akampatia wito wa kujumuika naye katika kazi ya Injili. Na Mathayo naye hakusita, akajitoa, akaitikia wito wa kujumuika katika kazi ya utume, akamfuata Yesu. Lipo swali hapa chini katika siku ya Jumatatu, anasema fikiria juu ya mambo ambayo iliwapasa watu kuyaacha ili kumfuata Yesu. Kwa nini hatimaye daima ni bora zaidi kufanya hivyo hata kwetu leo? Yaani kwamba wapo wengi, yawezekana hata wewe umewahi kuacha mambo fulani kwa ajili ya kumfuata Yesu. Binafsi kwa ajili ya kuboresha maisha yako ya Ukristo, binafsi wakati unampokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, uliacha mambo kadha wa kadha uliyokuwa unayapenda, na sasa Yesu anakupa tena wito wa kuchukua hatua ya imani. Zaidi ya kumpokea, chukua hatua ya imani kuacha ratiba zako, kutenga muda kwa ajili yake, kutenga fedha kwa ajili yake, kutenga mali kwa ajili yake, ili ushirikiane naye, uchukue hatua ya imani kuwatafuta wenzako pia. Mungu na atusaidie tuweze kujisikia kuwa na wito wa kufanya katika kazi hii ya utume. Na tunapoendelea na lesoni yetu katika siku ile ya Jumanne, tutaenda kumuona shujaa mmoja wa Agano Jipya, Mtume Paulo, ambaye ni chombo kilichochaguliwa na Mungu. Tutaenda kuona namna ilivyotokea kwake, alichukueje hatua hii ya imani. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9 na ule mstari wa 3 hadi ule mstari wa 20 kinaeleza namna ambavyo tukio la uongofu wa huyu Mtume Paulo ambaye mwanzo aliitwa Sauli wa Tarso lilivyofanyika. Huyu ambaye alikuwa ni mtu muuaji, ambaye alikuwa si mwema na alikuwa ni kibaraka aliyekuwa anatumiwa na majeshi ya Kirumi kuwaangamiza wafuasi wa Kristo. Aliwatesa sana nyakati hizo. Mstari wa kwanza wa sura ya 9 ya Matendo inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka mpe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake wafunge na kuwaleta Yerusalemu. Lakini mstari wa 3 unaeleza ya kwamba katika harakati hiyo ya kuelekea Dameski kwa ajili ya shughuli ya kuteka nyara na kuwaua wanafunzi wafuasi wa Yesu, Paulo ambaye huyu ni Sauli sasa kabla hajabadilika, alikutana na Yesu. Alikutana na Yesu njiani. Anasema hata alipokuwa akisafiri ikawa amekaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Baada ya hapo habari inaendelea. Sauli alipatwa na upofu kwa muda wa siku 3, akawa haoni, akakaa hali wala hanywi chochote. Muda huo wa siku 3 Sauli alikuwa kule Dameski. Ndipo Roho wa Mungu kwa njia ya maono akamfunulia mtumishi wa Mungu Anania, na akamweleza ya kwamba elekea katika njia iliyonyofu ukafike katika mji ule wa Dameski, utamkuta mtumishi wa Mungu Sauli wa Tarso, nawe ukamguse katika macho yake apate kuona. Lakini huyu Anania alisita. Mstari wa 13 anasema, lakini Anania akajibu, Bwana, Nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, nenda tu. Anania akaambiwa, usiogope, songa mbele, nenda tu, kwa sababu sauti ya Bwana mwenyewe ndiye imekuagiza. Anasema kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Kwa hivyo Anania alipewa sababu ya kumwendea Paulo. Anania alipewa sababu ya kwenda kwa Sauli huyu wa Tarso ambaye ni muuaji aliyekuwa akiogopeka sana, na alikuwa anaua kwa kutumia amri. Anapewa barua, anapewa ruhusa za kuwashika na kuwafunga wanafunzi wa Kristo enzi hizo. Kwa hiyo Anania akakubaliana huo wito, akaenda akafika katika ule mji wa Dameski, akakutana na Sauli wa Tarso na akamgusa katika macho yake, vikadondoka vipande kutoka katika macho yake, na Sauli yule akaanza kuona. Mstari wa 18 anasema mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Kwa hiyo namna ambavyo Paulo alivyoitwa kuja katika hatua ya imani ama kuja katika habari ya Injili ilikuwa ni namna ya pekee sana. Lipi tunaweza kujifunza kutokana na huyu mtume Paulo ni kwamba Mungu anaweza kumwita mtu awaye yote yule. Mungu anaweza kumwita mtu ambaye sisi kwa macho ya kibinadamu tunaweza tusidhani ya kwamba anaweza akatumika katika kazi ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe anajua na anaona zaidi ya wanadamu. Kwa hivyo Paulo alikuwa chombo kiteule cha Mungu na kimsingi ndiye mtume ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana katika kanisa la awali. Amekuwa ni mtu wa pekee sana katika kanisa la awali na amefanya utume kwa sehemu kubwa sana. Historia na vitabu vya alivyoandika yeye Paulo vinaeleza vizuri ya kwamba kazi yake ilikuwa kubwa. Amesafiri katika mabara mengi akihubiri juu ya habari za Yesu. Aliyempinga Yesu akawa mhubiri wa habari zake. Aya ya mwisho hapa inaeleza ya kwamba japokuwa wito wetu unaweza usiwe wa kushangaza kama wa Paulo, Mungu anatuita kila mmoja wetu kushirikiana naye katika kazi yake ya kubadilisha ulimwengu. Ni wazi kuwa licha ya ugumu ambao Paulo alikabiliana nao kwa miaka mingi, lakini Paulo alidumu kuwa mwaminifu kwa wito wake kwa Bwana ambao alikuwa ameitiwa. Kwa hapa tunapata upekee fulani wa Paulo. Paulo akiwa katika safari zake za uinjilisti, Paulo akiwa katika habari hii ya utume alikumbana na changamoto nyingi, lakini hakukata tamaa, lakini aliendelea kuwa mwaminifu kwa wito wake. Ni mara ngapi sisi tumekata tamaa? Ni mara ngapi mimi na wewe tumekuwa na sababu kadha wa kadha za kutusababisha tusisonge mbele katika kazi ya utume? Bwana na atusaidie, kwa sababu ametuita kwa kazi maalumu, ni muhimu tuifanye. Tuitikie wito wetu na tudumu kuwa waaminifu kwa wito huo wa kazi ya Injili. Tuchukue hatua ya imani kama ilivyokuwa kwa Paulo. Siku ile ya Jumatano, somo letu linatuelekeza kujifunza mahitaji ama madai ya upendo. Ni upendo upi huu? Ni upendo wa kimbingu. Je, upendo wa kimbingu unatuhitaji tufanye nini? Lile fungu la Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na mstari Wa 14 linasema upendo wa Mungu watubidisha. Upendo wa Kristo watubidisha. Unatubidisha kufanya nini? Unatubidisha katika kumjua yeye na kutenda sawasawa na upendo huo. Sasa katika somo hili la Jumatano ambayo inasema madai ya upendo, linatuonyesha na kutuelekeza katika kisa ambacho Yesu Kristo alijaribu kueleza kina na maana halisi ya kumpenda yeye, kina na maana halisi ya ambavyo tunaweza kutimiza haja ya upendo wetu kwake. Maelezo ya mwanzo hapa ni mazuri. Kwenye aya ya kwanza siku ya Jumatano nasema, nitasoma mistari kadhaa hapa. Nasema kimsingi Ukristo sio kuacha mambo mabaya ili tuokolewe. Yesu hakuacha mambo mabaya mbinguni ili aokolewe. Aliacha mambo mazuri ili wengine waokolewe. Yesu hatualiki tutoe muda, talanta na mali zetu kwa ajili ya kazi yake, bali anatualika tutoe maisha yetu. Bwana asifiwe. Yesu Kristo hahitaji sana vile vitu, lakini zaidi sana nia yake, shauku yake ni sisi wanadamu kujitoa maisha yetu, kujitoa kwake. Hilo ndio hitaji la Mungu, na ndio maana anaposema Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu hakupenda mali zetu, Mungu hakupenda vitu vyetu, Mungu hakupenda muda tulio nao, Mungu hakupenda chochote kiwacho kile, bali alitupenda sisi wanadamu. Kwa hivyo kuja kwake hapa duniani hakuja kuokoa kingine chochote kile, bali alikuja kuniokoa mimi na wewe ambao ni wanadamu, viumbe wake ambao alitufanya kwa mfano na sura yake, alikuja kuturejesha. Sasa tuangalie vizuri huu mfano ama hii habari ya Yohana na iliyoandikwa katika Yohana sura ya 21 mstari wa 15 hadi mstari wa 19. Hii ni habari ambayo inamhusu Petro. Petro akiwa na rafiki zake. Hawa ni wanafunzi wa Yesu ambao waliachwa na Yesu hapa duniani. Lakini huu wakati ambapo kitabu cha Yohana sura ya 21 kinaandika ni kipindi ambapo Yesu alikuwa amefufuka. Ukisoma mstari wa 14 anasema ilikuwa ni mara ya tatu ya Yesu kuonekana kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Kwa hivyo Yesu alionekana kwao katika ile bahari ya Tiberia. Utasoma hii sura ya 21 utaona pale aliwakuta pale Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake. Kwa hiyo walikuwa wengi pale, lakini Simoni Petro ndiye aliyeanza kuleta ile habari ya kwamba akavue samaki. Kwa hiyo akaambatana wenzake kwenda kwenye ile bahari ya Tiberia, wakaweka majarifo yao katika ile bahari, lakini walikesha usiku kucha hawakupata chochote. Ndipo asubuhi alfajiri Yesu akatokea katika ile bahari akawauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakasema hatuna kitoweo. Ndipo ukisoma mstari wa 6 akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo. Walipolitupa wakapata samaki wengi sana. Wakatoka kwenye bahari ile wakaenda wakaoka moto, wakaweka samaki wao, wakapata chakula cha asubuhi ile. Lakini baada ya hapo mstari ule wa 15 Yesu aliufundisha upendo. Yesu alifundisha mahitaji ya kusema tunampenda. Sikiliza maswali ambayo alimuuliza Petro. Mstari wa 15 anasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Mstari wa 16 anasema, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Mara ya tatu pia akamwambia, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yeye akamwambia, lisha kondoo zangu. Maelezo haya ni kana kwamba ni mchezo fulani. Kwa nini Yesu amuulize Simoni Petro? Kwa nini huyu Petro aulizwe mara tatu hilo swali? Kumbuka Petro amewahi kumsaliti Yesu katika harakati za kutekwa kwake, katika harakati za kifo chake pale msalabani, wakati anakamatwa na wale majeshi ya Kirumi. Petro alimsaliti mara tatu kabla jogoo hajawika. Na hapa anaulizwa ya kwamba je, unanipenda? Unanipenda? Mara tatu. Maelezo hapa mwandishi amejaribu kufafanua vizuri ya kwamba mara ya kwanza wakati Yesu anamuuliza kwamba wanipenda, lile neno na kupenda lilimaanisha ule upendo wa kimbingu unaotiririka kutoka katika moyo wa Mungu kuja kwetu. Ni upendo wa kimbingu usio na kifani, usio na kikomo, usioweza kulinganishika. Ni upendo wa agape. Lakini Simoni Petro alijibu kwa kumaanisha upendo wa kidugu, ule upendo wa fileo, upendo wa kidugu wa kawaida, akasema ndiyo nakupenda. Lakini jibu la Yesu katika majibu yote ya Petro, Yesu alimwambia chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Kwa nini Yesu amwambie chunga kondoo zangu baada ya kumuuliza swali unanipenda? Hapo ndipo tunapata hoja ya Jumatano kwamba madai ya upendo. Upendo unahitaji kuwajibika. Upendo unahitaji kutimiza majukumu ya yule unayempenda. Upendo unahitaji kutimiza mahitaji ya yule unayempenda. Huwezi ukasema unampenda Yesu halafu usifanye yale yaliyo yake. Kwa hivyo moja kwa moja kazi na nia ya Yesu ni nini? Hatua ya imani aliyoichukua Yesu ni nini? Ni kuja kuchunga kondoo, ni kuja kukusanya kondoo, ni kuja kuokoa kondoo, ni kuja kuwatafuta kondoo. Na ndiyo maana Petro akaambiwa ya kwamba kama kweli wanipenda, chunga kondoo zangu. Kama kweli wanipenda, lisha kondoo zangu. Haijalishi ya kwamba ndiyo Yesu alimuelewa. Ndiyo maana mara ya tatu akaendelea kumuuliza kwamba je, wanipenda? Akaelewa ya kwamba huyu Petro anamaanisha ule upendo wa kawaida wa kibinadamu. Yesu hakumkatalia, akamkubali ya kwamba ndiyo, anza tu na huo upendo, lakini utasonga mbele zaidi, utaendelea kujifunza kwangu, utapanda hatua kwa hatua hadi kufikia upendo wa kimbingu. Lakini utaufikiaje huo upendo wa kimbingu? Ukiwa unawajibika. Kwa hiyo upendo unatudai tuwajibike. Upendo unatudai tuchukue hatua ya imani ya kuwajibika. Somo la Alhamisi linatueleza juu ya ahadi ya upendo. Baada ya kujua upendo unatuhitaji sisi kuwajibika juu ya yule tunayempenda, kushirikiana naye katika yale anayoyafanya. Basi Alhamisi inatuonyesha ni ahadi ipi tunaweza kuipata baada ya kumpenda Mungu na kumpenda Yesu Kristo aliyejitoa kwa ajili yetu. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kinasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ahadi ya kumpenda Mungu, ahadi ya kushiriki katika hatua ya imani na Yesu Kristo, hatua ya utume, ya kushiriki katika kazi hii ya Injili na Yesu Kristo, tukimpenda kwa dhati, tukashika wajibu wetu kama ambavyo Petro Aliambiwa lisha kondoo zangu, atumika shambani mwangu, tutapata uzima wa milele. Yeyote amwaminie, yeyote ampendaye, atakayekubaliana na yale yote atakayomweleza atapata uzima wa milele. Aidha, nisome maelezo mafupi hapa kuhusu huu umilele katika siku ya Alhamisi aya ya mwisho anasema hivi: katika umilele hakuna chochote tutakachokuwa tumekifanya kitakachoonekana kuwa kafara. Uwekezaji wetu wa muda na juhudi, uwekezaji wetu wa maisha utaonekana umepewa zawadi za kupindukia. Furaha iliyoje kubadili upendo kuwa matendo, kubadilisha makusudi kuwa ahadi. Tunapoitikia upendo wa kimungu kwa kutokuzuilia kitu chochote, tunapokuwa tukienda katika huduma ya kuwashuhudia wengine kama balozi wa Kristo, tunatimiza kusudi la maisha yetu na kupata furaha ya juu kabisa ya maisha. Kumbe tunapokuwa tunaitikia mwito wa kushiriki katika kazi ya utume, tunatimiza kusudi letu la kuishi. Yawezekana hatujatimiza ipasavyo makusudi ya maisha yetu. Hapa mwisho anasema katika kitabu cha Yohana 13 mstari wa 17, mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Naam, sasa tunapofunga robo hii tumejulishana. Tunapoendelea na majifunzo haya kuhusu kusisitizana juu ya habari ya utume, tumeyajua tayari. Neno la Yohana 13 mstari wa 17 linasema ni heri sisi tukiyatenda. Na furaha ya juu kabisa, furaha ya kweli kabisa katika maisha haya si nyingine bali huja pale tunapotimiza kusudi la kuwepo kwetu katika maisha haya, na kusudi hilo ni kumtukuza Mungu na kushiriki katika kazi yake. Tukifanya hivyo tutapata furaha ya kweli, na tukifanya hivyo tutaweza kuipata ile ahadi ya upendo. Nayo ni ipi? Ni kurithi uzima wa milele. Bwana atusaidie sana. Siku ya Ijumaa yapo maelezo mazuri ambayo yamehitimisha somo letu hili ambalo linasema hatua ya imani. Hatua ya imani. Nitasoma maelezo ya hapa mwisho katika ile nukuu ya Testimonies for the Church, volume 9 ukurasa wa 116 na 117. Anasema katika kila kanisa kuna talanta ambayo ikipewa kazi sahihi inaweza kukuzwa ili iweze kuwa msaada mkubwa katika kazi hii. Kazi ipi? Talanta zipo, zinapaswa zikuzwe. Wapo waimbaji, wapo wahubiri, wapo wakarimu, wapo watoaji, wapo watu wa kila namna, wengine waombaji, wengine wanaotia moyo, wengine wanaosisitiza na kuleta umoja kanisani, wengine wanaoenda kuhubiri kwa namna mbalimbali, lakini talanta hizo zinapaswa zikuzwe. Viongozi wa kanisa, washiriki wa kanisa na wote tushirikiane katika kukuza talanta hizo. Anaeleza ya kwamba kinachohitajika kwa sasa kwa ajili ya ukuzaji wa makanisa yetu ni kazi nzuri ya watendakazi wenye busara wanaotambua na kukuza talanta katika kanisa, talanta ambayo inaweza kukuzwa kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Mungu na atusaidie sana. Mungu na atutangulie sana. Tunapoendelea kutafakari haya na tunapoamua kuchukua hatua ya imani, tushiriki, tuwe na nia moja kama ambavyo Yesu Kristo alikuwa na nia ya kufanya kazi ya Injili. Bwana wabariki sana wote ambao tumekuwa pamoja katika masomo haya ya lesoni robo hii ya tatu mwaka 2020. Tupende kualika tena tujumuike katika masomo haya ya lesoni robo ijayo ambayo ni robo ya 4. Tutaenda kujifunza vizuri, usipange kukosa. Tajifunza mambo kuhusu elimu, elimu ya kidunia na elimu ya Kikristo. Tutaenda kuichimba vizuri, mahitaji gani ambayo tunaweza kuyapata juu ya elimu ambayo inamtukuza Mungu. Bwana awabariki sana, na tunapofunga basi na tuombe. Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika somo hili. Tumejifunza juu ya hatua ya imani. Ulichukua hatua ya imani kuja kwetu kutufia msalabani. Ulichukua hatua ya imani kuacha vyote kule mbinguni kuja kwa ajili yetu. Na sasa sisi tumekukubali. Sisi tumeamua kukufuata wewe. Tunaomba ututie nguvu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, nasi tuchukue hatua ya imani kuwaeleza wengine habari njema za wokovu. Na tukifanya hivyo Baba, utatupatia ahadi ya upendo, na ahadi hiyo ni kurithi uzima wa milele. Bwana, usimwache hata mmoja. Mpenzi anayesikiliza umguse akaweze kuwa sehemu ya kurithi ahadi ya uzima wa milele. Bwana, na utukuzwe na jina lako litukuzwe, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.